Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Mheshimiwa Shekhe wetu wa mkoa ndugu yangu Hassan Kabeke, ndugu zangu mashekhe wa wilaya mlioko hapa, ndugu zangu baraza la mashekhe la mkoa, halmashauri kuu ya baraza la Waislamu Tanzania mkoa wa Mwanza mlioko hapa, ndugu zangu Waislamu, mabibi na mabwana, kwanza nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma, mwenye kurehemu, lakini pia nimtakie rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya shukurani zangu kwa Mwenyezi Mungu, lakini pia nikushukuru wewe Mheshimiwa Sheikh wa mkoa kwa kuona haja na umuhimu wa kutualika sisi viongozi wa Chama cha Mapinduzi kuja katika shughuli hii muhimu na kubwa sana ya uzinduzi wa safari za hija kwa mwaka huu 23-24 mkoa wa Mwanza. Tunakushukuru sana, na mimi niseme kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mwanza, asante sana Sheikh. Lakini vile vile mimi binafsi nimepata faraja kubwa na nimefurahi Sheikh, kwa sababu nafasi hii ilikuwa ni ya katibu wa CCM wa mkoa, lakini akatutizama viongozi wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mwanza waliopo katika wilaya mbalimbali na kamati ya siasa. Mimi nikapata bahati hiyo Sheikh. Kwa hivyo nimesafiri kutoka Ukerewe leo asubuhi kwa ajili ya shughuli hii. Kwa hivyo mimi binafsi nimepata faraja na nimeandika historia. Mheshimiwa Sheikh, pamoja na hili ni kupongeze tena Sheikh Kabeke, na kufahamu siku nyingi tunafahamiana, lakini baada ya kuchukua dhamana ya uongozi wa Waislamu katika mkoa wetu wa Mwanza, nimeona mabadiliko makubwa sana kwenye harakati za maendeleo ya Uislamu na Waislamu. Hili ni jambo kubwa sana ambalo nilitamani nisisahau kulisema, na ndio maana nimelisema mapema kabisa. Ndugu yangu Shekhe, Mwenyezi Mungu akubariki sana. Sasa Waislamu, kupitia hili na hasa tukio hili la leo la uzinduzi wa safari za hija kwa mwaka huu, kwa maana mwakani 23-24, hii ni fursa ambayo tunapaswa kuitumia Waislamu. Yaani hadhara hii au mkutano huu lazima tuutofautishe na mikutano ya kawaida. Lazima tutofautishe na hadhara za kawaida. Hili ni tukio kubwa sana na ni tukio la kiibada Sheikh, kwa sababu kumhamasisha mtu kufanya ibada, mashekhe mnatufundisha kile anachopata na wewe mwisho wa siku unapata. Kwa hivyo hii ni ibada kubwa ndugu zangu Waislamu. Kwa hivyo hili jambo lazima tulishike kwa mikono yetu miwili, tulipokee na tulitekeleze kwa nguvu zetu zote. Ndugu Waislamu, hija ni ibada yenye gharama kubwa. Na mashekhe hawa wanatufundisha shekhe, mimi najifunza kwenu. Uislamu unajengwa juu ya nguzo tano ikiwemo hija. Lakini katika hizi nguzo tano shekhe, utanisahihisha, nguzo mbili zinataka uchumi. Zaka na hija. Nguzo hizi mbili zinataka uchumi. Na siku zote huwezi kufikia mafanikio ya kiuchumi mpaka uwe umefanya maandalizi makubwa sana. Tunataka kutekeleza ibada kubwa ya hija, ambayo kwa vyovyote vile utahitaji mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza utahitaji nguvu, jambo la pili utahitaji uchumi. Sasa mashehe chini ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania wameona ni busara, ni hekima kuwaandaa Waislamu mapema ili wafanye maandalizi ya kiuchumi waweze kutekeleza ibada hii muhimu, ibada hii kubwa, ibada ya hija. Ndio maana nikasema tukio hili, mkutano huu, hadhara hii si sawasawa na mikutano mingine ya kawaida au hadhara nyingine za kawaida. Mkutano huu au hadhara hii ni hadhara kubwa ambayo inatuandaa Waislamu kwa ajili ya kutekeleza ibada ya hija. Sasa shekhe, mimi sikutamani niseme maneno mengi kwa sababu mara nilipofika hapa Shekhe Taha alituunganisha na mkurugenzi wa hija. Ametoa maelezo mazuri sana ya kina. Amefafanua faida ya kwenda hija kupitia Baraza Kuu la Waislamu Tanzania. Lakini baada yake amezungumza Alhaji Hassan Selemani. Alhaji Selemani ameeleza vizuri kwa kina, hatua kwa hatua, tukio kwa tukio, mtu anapokuwa hija kupitia BAKWATA. Yako maeneo alisisitiza Shekhe Selemani mambo muhimu ambayo Muislamu anayekwenda hija ni vizuri akapata huduma hizo kwa urahisi zaidi. Hupati huduma hizo kwa urahisi isipokuwa kupitia nini? Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA. Sasa nilipomsikiliza pia Alhaji Selemani, maneno yangu yakaanza kupungua. Baada ya yale ya mkurugenzi yakaja ya Selemani yakapungua. Lakini uliposimama wewe mwenyewe Shekhe wetu wa mkoa wa Mwanza Gogo Hassan Kabeke, ndio kabisa sasa nikasema mimi nitasema nini kwenye hadhara hii. Lakini kubwa nimedhani niseme hayo niliyoyasema, lakini nisisitize mambo yafuatayo. Mheshimiwa Sheikh, Uislamu unajengwa kwenye nguzo tano. Nguzo ya kwanza tunajua wote ni shahada mbili. Ya pili swala. Ya tatu zaka. Ya nne saumu ya Ramadhan. Na ya tano ni ibada hii ya hija. Haya mambo shekhe na ndugu Waislamu kwa kiasi kikubwa sana yanategemeana, kwa sababu huwezi kuwa Muislamu tu kwa kufunga peke yake. Huwezi kuwa Muislamu tu kwa kutoa shahada. Huwezi kuwa Muislamu tu kwa kutoa zaka, wala huwezi kuwa Muislamu tu kwa kusali tu. Ili uwe Muislamu lazima uhakikishe unatimiza nguzo hizi, isipokuwa hii moja tu ya hija ndio tumewekewa ahueni kwamba mwenye uwezo basi ni juu yake. Na Shekhe amesema unamiliki milioni 20 hutaki kwenda hija, hiyo tena ni balaa. Kwa sababu sharti la kwanza uwe na uwezo wa kiuchumi ili uweze kutekeleza ibada hii. Lakini ukiondoa ibada hii na ile ya zaka niliyoisema shekhe, ibada nyingine zote zinategemeana. Sasa ili tupate waumini wazuri pia shekhe, ni jukumu la viongozi wa dini ya Kiislamu, viongozi wa BAKWATA kufanya kazi ya kuwaandaa Waislamu kuwa waumini wazuri. Kwa sababu mimi naamini ili uwe na hamu na haja ya kwenda hija, lazima kwanza moyo wako uwe umeshiba imani. Maana haiwezekani shekhe, Ukasema mtu yuko tayari kutoa milioni zake. Nilikuwa napiga hesabu dola 6,000 kwa chenji ya sasa, sijui kama kuna mtu anaweza kunifanyia hesabu ya haraka haraka. Chenji ya sasa 2400 500 roughly milioni 14 mpaka milioni 15. Mpo? Kutoa fedha hii inataka imani kubwa. Milioni 14, 15 si fedha kidogo. Kiasi hiki cha fedha ili ukitoe unatakiwa uwe na imani iliyokita sawa sawa. Zamani kidogo tukiwa wadogo sisi shekhe, tulikuwa tunasikia wazee wetu wanakwenda hija wakati ule kwa pesa kidogo sana, haifiki hata milioni. Watu waliokwenda zamani kwenye miaka ya 70 huko, hela kidogo sana. Ilipokuja milioni watu wakaanza kusema hey, milioni 2, milioni 3, mpaka juzi tu hapa shekhe, miaka michache sana iliyopita ilikuwa inacheza milioni 5, milioni 6. Sasa 14, 15. Tukizubaa kidogo 17, 18. Na wala si siku nyingi sana inaweza ikafika milioni 20. Wangapi tutaweza? Wangapi tutaweza? Wote inshallah.
Inshallah, inshallah.
Sasa rai yangu pia kwa vijana, mtu yeyote ambaye anajifahamu ni kijana, amepata bahati ya kuwa sehemu ya wacha Mungu, weka nia leo,
Allahu Akbar.
weka fedha zako sasa.
Allahu Akbar.
Ukiwa bado una nguvu, ninakuhakikishia insha Allah utakuwa siku moja miongoni mwa mahujaji wanaotoka Tanzania kwenda Maka insha Allah.
Takbir.
Lakini kama uchumi wako ni mzuri leo, unaweza ndani ya mwaka mmoja ukahifadhi kiasi hicho cha fedha, bado haiwezi kuwa tatizo wewe kwenda Maka. Lakini kweli Sheikh, umesema vizuri sana. Mimi nawaona vijana wengi na hata watu wazima wamekusanya vizuri sana uchumi, lakini tazama mambo wanayoyafanya. Angalia mchango wao katika imani yao ya dini ya Kiislamu, lakini angalia mambo wanayoyafanya kwa ajili ya ulimwengu. Unaweza ukasikitika sana, ukasema hivi, huyu bwana hii dunia mpaka wapi? Hii dunia mpaka wapi? Anakusanya fedha nyingi kwa sababu tunajua pengine shughuli zake anazozifanya, lakini leo anafanya mashindano ya kubadili magari mazuri ya kisasa. Leo ana gari hili V8, kesho sijui ana gari gani na gari gani na gari gani. Na wengine wanakwenda mbali zaidi shekhe, kuchukua milioni 200 kwenda kununua gari la kifahari na kumuonga mwanamama, kwake haijawa tatizo. Yaani unanunua moto kwa gharama kubwa. Unanunua moto kwa gharama kubwa badala ya kununua pepo kwa gharama kubwa. Na wallahi Mwenyezi Mungu ameturahisishia sana Waislamu. Pepo inapatikana kwa gharama nafuu mno, wala si ghali kama ulivyo moto. Sijui kama mnanielewa au sijui kama mnanifahamu. Shekhe, wakati ninapanda hapa nilijua nitasema, lakini nikaa ninamuomba Mwenyezi Mungu anijalie nizungumze kwa muda mfupi, lakini vile vile nizungumze kwa lugha nyepesi sana ya Kiswahili. Na kwa bahati nzuri Shekhe, kwa taarifa yako, mimi ndiye Mkerewe ninayezungumza Kiswahili kizuri kuliko Wakerewe wengine wote.
Au mnasemaje? Sahihi eh? Kwa hiyo niliamini kwa Kiswahili hiki nitaeleweka, nitafahamika vizuri. Sasa na mashehe mnatuambia raha ya mazungumzo yawe mafupi, lakini kazi kubwa sana imefanywa na wewe shekhe wa mkoa, ukiunga mkono juhudi za shekhe za mufti wetu na baraza zima la Waislamu Tanzania. Kazi hii ni kubwa sana shekhe umeifanya leo. Sasa kuwe na athari, kuwe na matokeo. Waislamu tuachane na habari ya kutenda au kufanya mambo bila matokeo. Hii inatuathiri sana ndugu zangu Waislamu. Unakuta pengine mambo yetu mengi sana hayaendi. Hayaendi kwa sababu kipengele cha matokeo tunakisahau sana. Sasa lazima tujue kwamba kila jambo tunalolifanya mwisho wa siku lazima lilete matokeo. Tumekusanyika hapa ndugu zangu Waislamu, matarajio yangu mimi kwa nafasi yangu kama mgeni rasmi, baadaye shekhe, katika siku chache zijazo utaniambia kazi tulioifanya matokeo yake ni haya. Tutakuwa tumefanya ibada kubwa na insha Allah Mwenyezi Mungu atatulipa. Sasa baada ya kusema hayo shekhe, mimi nadhani kwa kuwa dhamira yangu ilikuwa ni kuzungumza kwa muda mfupi, lakini kwa Kiswahili chepesi kizuri, Waislamu hawa watakuwa wamenielewa sana. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asante. Labbaik Allahumma labbaik. Labbaik Allahumma labbaik. Labbaik la sharika laka labbaik. Innal hamda.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.